Na ndiyo maana tunasujudu, tunaabudu, tunahimidi, maana wewe ni mkuu kuliko wakubwa wote. Majina yote yanapita, hata ya wafalme yanapita, lakini jina lako linadumu milele, maana ni jina la milele. Uhimidiwe milele yote. Muda huu wa mchana kati wa leo tunataka kusikia tena neno lako. Tunamwinua mnenaji kwa mikono yako, utumie vifaavyo kama vile ulivyomwandaa. Masikio yetu Bwana yafunguliwe kusikia lile ambalo umetaka kwetu. Neema hiyo twaiomba na tunaamini utafanya, maana tuomba kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunajawa na moyo wa shukrani kwa Mungu mwenye ametupa hii kibali cha siku ya leo, siku ya Jumapili, sababu ni yeye ametujalia hiyo neema tangu tulipoanza hili juma. Mungu akawa msaada kwetu, akatuchunga na kutulinda. Na siku hii ya siku ya Jumapili tumepata hii kibali kwa Yesu kwa kuweza kuwa hapa nyumbani kwake kwa ajili ya hili kusanyiko la siku ya leo. Sababu ya hiyo tunasema kwamba Mungu wetu na Bwana wetu apewe sifa sana. Amen, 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 amen. Pia tunaleta shukrani kwa watumishi wa Mungu wenyewe wametupa hii kibali cha siku ya leo sisi kuweza kusimama mbele zenu ili tupate kuyachangia maneno ya Mungu. Ninasema kwa watumishi wa Mungu wote kwa jumla, Mungu awabariki sana. Pia ninasema shukrani kubwa kwa kanisa lote nzima, sababu tangu tuko hapa kanisa limetukamata kama vile watoto wao. Amen, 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 amen. Ninaitwa kwa jina la Mzee Maholola, ninakuwa mhudumu kwa kanisa letu la 5e CELPA Sinai Kamanyola. Ni hapo tunaifanya kazi, na hivi tuko hapa kwa mji wa Bukavu. Ndio maana tunasema kwamba kwa muda wote tuko hapa, mumetukamata vizuri. Mungu awabariki sana. Pia ninakuwa baba wa mke mmoja, na mke wangu anakuwa ndani ya mkutano, anaweza kusimama ili apepee mkutano. Pia tunajawa na shukrani kwa Mungu, sababu Mungu ametupatia jamaa na anaendelea kwa mlinzi wa jamaa ametupatia. Amen, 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 amen. Nawaza hiyo inatosha. Ninajisikia kuimba, naona wenzetu wamekwisha kuimba, lakini na mimi najisikia kuimba. Lakini wimbo nitaimba ni kweli najua mnaijua, labda gisi nitaiimba haiko ndio hivi, labda mnaimbaka, mtanivumilia na mtanielewa. Amen, amen, amen. Ni wimbo unapatikana katika kitabu cha Nyimbo za Wokovu namba ya 192. Najua mnaifahamu, lakini utaisikia sasa vile itakuwa mpya kwako kidogo, kwa ajili ya gisi nitaiimba. Sauti moja iliniuliza kwa Wajua nilikufanyia nini? Kwa ajili yako niliteswa sana, ufike kwangu kwani nakupenda. Sauti moja iliniuliza, wajua nilikufanyia nini? Kwa ajili yako niliteswa sana, ufike kwangu kwani nakupenda. Rohoni mwangu naimba haleluya, nimejiweka mikononi mwako. Rohoni mwangu naimba haleluya, nimejiweka mikononi. Oh, na Yesu ananiongoza sasa, nifike nchi nzuri huko juu. Na Yesu ananiongoza sasa, nifike nchi nzuri huko juu. Nilipokuwa huko duniani, wakanitia taji ya miiba, na sikupambwa fedha na dhahabu, lakini majeraha na uchungu. Nilipokuwa huko duniani, wakanitia taji ya miiba, na sikupambwa fedha na dhahabu, lakini majeraha na uchungu. Rohoni mwangu naimba haleluya, nimejiweka mikononi mwako. Rohoni mwangu naimba haleluya, nimejiweka mikononi. Oh, na Yesu ananiongoza sasa, nifike nchi nzuri uko juu. Oh, na Yesu ananiongoza sasa, nifike nchi nzuri uko juu. Goligota nilifika siku moja, na nilikufa juu ya musalaba. Tazama katika mikono yangu nimemchora mtoto wangu. Goligota nilifika siku moja, na nilikufa juu ya msalaba. Saba sasa mikononi mwako nimemchora mtoto wa rohoni mwangu naimba haleluya, nimejiweka mikononi mwako. Rohoni mwangu naimba haleluya, nimejiweka mikononi. Oh, na Yesu ananiongoza sasa, nifike nchi nzuri. Oh, na Yesu ananiongoza sasa, nifike nchi nzuri uko juu. Haleluya, rohoni mwangu ninaimba, nimejiweka mikononi mwake, na Yesu ananiongoza sasa, nifike nchi nzuri uko juu. Haleluya, rohoni mwangu ninaimba, nimejiweka mikononi mwake, na Yesu ananiongoza sasa, nifike nchi nzuri uko juu. Rohoni mwangu naimba haleluya, nimejiweka mikononi mwako. Rohoni mwangu naimba haleluya, nimejiweka mikononi. Oh, na Yesu ananiongoza sasa, nifike nchi nzuri oh, na Yesu ananiongoza sasa, nifike nchi nzuri uko juu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa hii neema ya siku ya leo umetupatia Mungu. Tayari tumekuwa hapa mbele za watu wako tukikusudia sasa kwamba tuyalete maneno yako kwa mkutano ya watu wako.
Bwana Yesu, ikiwa tumesimama hapa, tunakuomba kwamba roho zote zimekuwa hapa, sababu roho zote ni mali yako. Acha Bwana Yesu wale wote wenye kufungwa kwa neno lako wapate kufunguliwa, ili wakujue wewe ni nani, wakuheshimu wewe, wayafanye mapenzi yako. Nahitaji kwamba kwa muda kama huu ujidhihirishe ndani ya mkutano, ili neno lako lipate kibali ndani ya mioyo ya watu wako. Kwa ajili yako Yesu tunaomba hivyo, amen. Basi mara moja tutakwenda sasa kuyasikia maneno ya Mungu. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu sura 20 na mstari wake wa 12. Ni hapo tutapata maneno ya mchana wa leo. Kitabu cha Hesabu sura zake 20 na mstari wake wa 12. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniheshimisha mimi ili niutulize mbele za uso wa wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtaingia kusanyiko hili katika ile nchi niwapayo. Mungu atuhurumie sana. Nimetoka kusema kwamba siku ya tano tulikuwa hapa na tukasikia maneno ya Mungu yenye kutuzungumza jinsi mtumishi wa Mungu Danieli aliposikia habari yenye kuambia kwamba sasa na kuangamizwa wataangamizwa. Sababu huyu Danieli walitoka katika nchi yao wakapeleka katika nchi ya utumwa, na huko mfalme wa Babeli Nebukadneza akaambia wale wakuu wa matoashi kwamba wamtafutie wa vijana wazuri wenye kuwa na elimu, wenye kuwa na ufahamu, kusudi waende katika jengo wala jumba la mfalme. Na huyu hawa vijana wakachaguliwa vijana wanne, wakapelekwa pamoja na wa vijana wengine. Na sasa mfalme anaota ndoto na zile ndoto zinampotea, lakini basi anasema ninataka wafumu wote, wala waganga wote, wachawi wote wa mji na wale wenye hekima wote wakuje hapa wanifasie habari za hizi ndoto. Hatutakwenda kule. Danieli wanamjia, wanamwambia kwamba kufa sasa na mtakufa. Danieli anatetemeka, anajiuliza nitakuwa mgeni wa nani? Lakini Danieli akakumbuka kwamba mteteaji iko, yule anaweza kumsaidia, yule anaweza kumuokoa, yule anaweza kumtetea, yule anaweza kumpigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui na wewe kama unajua kwamba unaweza kuwa na mteteaji, sijui unaingia hapa lakini matumaini yako ni ya namna gani? Ni nani unamtumainia? Ni nani unajua kwamba katika magumu anaweza kukusaidia, anaweza kukutetea, anaweza kukuokoa? Danieli akaona kwamba vitu vimeharibika kabisa, akakimbia haraka, akaenda kwa wenzake, Maneno ya Mungu inatuambia kwamba aseme Danieli akaambia wenzake, e Bwana, maneno nimetoka kuyapata ni maneno mazito, ni maneno ya kutuangamiza. Hatujui tutalopoka namna gani katika haya maneno. Lakini sababu ndani ya moyo wa huyu Danieli mulijao miungu mitakatifu, tena alikuwa na hofu sana kwa Mungu. Alikuwa na nini? Alikuwa na hofu sana kwa Mungu. Mnajua watu wengi leo wanamkamata Mungu lejaleja, wanamkamata kadi labda wanajijua, labda hali ya kumwogopa Mungu haiko tena. Unamkamata Mungu sasa ni mwenzako, unaweza kujifanyizia chochote kile. Danieli anaambia wenzake, e Bwana, jambo moja laweza kutuokoa hapa ni hili. Mbele ya mambo yote tuombe kwanza rehema kwa Mungu. Amen, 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 amen. Tuombe rehema kwa Mungu kusudi huyu Mungu wetu aone kwamba anaweza kutupatia siri za ndoto za mfalme. Kwa ibada ya kwanza nikasema hivi, haiko kila mtu leo mwenye anaweza kujua kwamba hii kazi niko naifanya ya Mungu haiko kazi yangu. Hii kazi iko na mwenye nayo. Na huyu mwenye nayo anahitaji kwamba aone nitatembea namna gani, wala nitafanya namna gani. Haiko kila mtu kwa leo. Haiko kwa mtu. Lakini Daniel akasema kwamba tuombe rehema kwa Mungu kusudi Mungu wetu atuambie habari hizi. Hiyo rehema ni matengenezo. Ni matengenezo. Nikasema kwa ibada ya kwanza, uko naona leo mwimbaji alitoka kutukanana kunyumba, labda aligombana na wazazi, labda aligombana na mume wake. Sasa reputation zinafika, anakuja mara moja, anaingia ndani ya kundi ya nyimbo, hakumbuki kwamba huko ninaenda inahitaji kwa nijipatanishe pamoja na Mungu. Hana ile. Na neno la Mungu linatuambia kwamba aseme uingiapo nyumbani mwa Mungu, aseme utunze Mungu wako vizuri sana. Ujue ni mahali gani unakwenda na nini inapaswa kuwa pale, na utukufu wa Mungu ni wa namna gani mwenye uko pale. Ujichunguze sana. Watu wa leo ile hawana tena. Au ni watumishi, au ni waimbaji, au labda ni waombaji. Mabaki haikosaki. Hatuwezi kataa mabaki haikosaki. Lakini Danieli akasema kwamba tuombe rehema kwa Mungu kusudi huyu Mungu wetu atufunulie siri. Mungu asifiwe sana. Sababu ya kuomba rehema kwa Mungu, sababu ya kutengeneza vizuri mbele za Mungu, sababu ya kumwogopa Mungu, sababu ya kutetemeka mbele za Mungu, aseme Mungu naye akafanya jambo la kushangaza, akawafunulia siri zote za mfalme. Mungu asifiwe sana. Kumbe mpendo mwenye kuwa hapa, fikiri vizuri utumishi wako ni namna gani, unatembea namna gani, unatumika namna gani, una woga wa Mungu ndani yako? Wakati matendo yako hayapendezi, unafanyaga nini? Eske unajua ni nani unamtumikiaka? Unajua hii kazi unafanyaga ni ya nani? Na unajua kwamba huyu Mungu unastahili kupana raporo kwake? Mungu atuhurumie watu wa Mungu. Mara moja tutaingia kwa somo letu. Kichwa cha neno, Mungu hatazamake sura ya mtu. Mungu hatazamake sura ya mtu. Labda uko mwimbaji hapo, uko najizania zania kwamba hauko kitu mbele za Mungu. Labda uko mtumishi hapa, Uko na jizania zania, hauko kitu mbele za Mungu. Hauko kitu. Labda uko muamini, unaingia ndani ya kanisa, labda umebatiziwa, labda unajiwaza kwamba uko kitu. Na kuambia asubuhi ya leo wala mchana wa leo kwamba wewe hauko kitu. Hauko kitu. Hapa tunatoka kuyasikia maneno ya Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu Musa kwa mlima wa Horebu huko jangwani, Mungu anamkuta huko. Malaika wa Mungu anamtokea katika mwali wa moto. Musa alipoona kijiti cha moto, kijiti kiko na lungula, lakini hakiteketei. Maana ya Mungu anatuambia hivi, aseme Musa akashangaa sana, akajiuliza hivi, hii ndio nini? Maono gani haya? Hii inakusudia nini? Pamoja hiyo aseme habari zikajitokeza, sababu Mungu alitaka kwamba Musa aone yale kusudi atetemeke, abadilike, ajipatanishe pamoja na Mungu. Na maneno mengi yanatuambia kwamba Musa aseme akageuka. Akageuka. Badala ya kugeuka, ni hapo alisikia Mungu anajitokeza akwambia kwamba ni wewe sasa utakwenda kutoa taifa langu na kulipeleka katika nchi nitakayowaambia, nchi yenu ya ahadi. Mungu atusaidie sana. Musa Mungu alimtumia sana. Musa Mungu alimuongoza sana. Kupitia Musa miujiza ya ajabu ilifanyika, matendo ya ajabu ikafanyika. Musa akaongoza taifa la Mungu kwa safari. Badala ya hapo mfalme Farao akishawapatia ruhusa kusema kwamba wanaweza kwenda, hata fika kwa ile mapigo yenye ilifanyika kwa ajili ya hapana, tunaruka hapo. Katika jangwa mule mwenye watu wa Israeli wakaanza kumnungunikia Mungu, wakasahau mambo yote yenye Mungu aliwafanyizia, matendo makubwa yenye Mungu aliwafanyizia wakasahau. Wakaanza kuona kwamba labda Mungu wa Musa hafai tena, sababu wanaanza kunungunika, tutakufia huku, hakuna kitu kizuri kiko huku, tunakosa hata maji ya kunywa. Aseme Musa akaenda mbele za Mungu akamwonyesha malalamiko ya wana wa Israeli. Sikia, ninajua watu wengi wako watumishi, lakini wanakuwa na mazoea mubaya sana. Labda Mungu anakutumikishaka, labda katika huduma yako nafanyaka watu wanaifurahia, na ile inakwenda kutuma kiburi kinakuwa ndani yako. Unasahau kwamba ikiwa ninaimbaka ninamwimbiaka Mungu, ikiwa hizi nyimbo namwimbiaka zinaweza kupendeza mbele za watu wa Mungu, lakini ni nyimbo za Mungu, haziko za watu. Amen, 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 amen. Haziko nyimbo za watu. Nyinyi waimbaji mko tofauti na wamizisie wala banani bale bo bamizisie, tutasema bana hiba baimbaji ba kidunia tuseme basi. Mko tofauti sana. Wale wanaimbia watu wa dunia, nyinyi mnamwimbia Mungu. Tofauti sana. Na ndio maana niko naona kwa siku za leo unakuta waimbaji wanaanza kujinyangusha namna gani, wanasahau kwamba eske vyenyewe kwa nafanya vinamupendeza Mungu. Neno la Mungu linatuambia kwamba aseme Mungu na aogopwe na watu wote. Mungu aogopwe na watu wote. Katika huduma yako umuogope Mungu.
Katika kazi zako umuogope Mungu. Musa sababu kiburi, ameona miujiza Mungu amefanya, naye hali ya kiburi inamuingia, akaanza kuwaza kwamba vyenyewe viko vinafanyika ni kwa mamlaka yake, ni kwa mamlaka yake. Maneno ya Mungu ni hapa inatuambia Musa akaenda akapiga mwamba. Mungu alimwambia apige mwamba limoja, pale ya kupiga limoja akapiga mara pili. Habari ya kiburi. Na akafuatisha maneno. Mungu akamwambia hivi, E Musa, sababu haukutaka kuniheshimisha mbele za watu, sasa na mimi ninakuambia kwamba kwa nchi ya ahadi hautaingia. Mungu atuhurumie sana watu wa Mungu. Sababu haukutaka kuniheshimisha, vyenye nilikwambia unabiacha, unakuwa mubyako byako. Sasa sababu ya hiyo hautaingia katika nchi ya ahadi. Neno la Mungu linafika kwetu asubuhi ya leo. Mwaka huu mpya wenye tumeanza wa 2026, labda huu mwaka wenye ulikwisha wa 2025, labda haukutembea vizuri, labda maisha yako haikumpendeza Mungu, lakini natafuta kuambia kwamba kwa huu mwaka sasa ujitahidi sana ufanye hatua kwa maisha yako. Nini inaweza tuma Mungu akuambie kwamba wewe haumupendezi mbele zake? Ni nini? Eske tabia zako zinampendeza Mungu? Eske matendo yako yako mazuri? Usemi wako unapendeza? Nikapana mfano, nikasema hivi, makanisa zingine kwa siku za leo unakuta mama anatoka kwake anavala pantalo na anasema kwamba anakwenda kumtumikia Mungu. Huruma sana watu wa Mungu. Utamwona labda ni mwimbaji kwa makanisa zingine, labda huyo mwimbaji anatoka nyumbani anashindwa kusitiri kichwa chake. Oro maneno ya Mungu inatuambia kwamba mwanamke hawezi kufanya huduma ya Mungu pasipo kufunika kichwa. Siku za leo, siku za maovu. Paulo anamwambia mwanake Timotheo aseme inakuja siku yenye watu na iko sasa, aseme watu watakataa mafundisho ya kweli, watenda katika nia zao na watajifanyia makundi makundi, walimu wanapendaka. Labda pale mzee fulani ndo anakana nitetea, ndo anakana ananiapuie, basi kwa ule mzee basi ndajifanyia mimi nataka. Ndio ifanye, hakuna maneno. Wewe ule mzee njia moja, hamutakwenda mbingu sababu hamukufanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mnafanya machukizo mbele za Mungu. Musa alikuwa mtumishi mzuri sana, ishara za Mungu zilifanyika, lakini Mungu anamwambia sababu umenipatisha haya mbele za watu, kuingia hautaingia. Nini unampatia kwa Mungu haya? Nini? Utumishi wako ni wa namna gani? Unatembea namna gani? Eske byenye unafanyaka binampendeza Mungu? Sababu utajua hivi, Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele, habadiliki. Pia anakuwa mwaminifu katika mambo yake yote. Watu wabadilike, Mungu yuko pale pale, na maneno yake hayabadiliki, ni yale yale. Lakini sababu ya siku ya leo, sababu ya ujuzi ya watu na ufahamu wa watu, watu wameharabika, dhamiri zimekufa, watu hawamwogopi tena Mungu, wanataka wajifanzie wanataka, wanaingia ndani ya kanisa, labda mapotofu tu, mapotofu. Ninakwambia hivi mpendwa, kama unaishi njia zile, hautaingia katika nchi ya ahadi, hautaingia. Fanya vyako, Kadri unajisikia, ndiyo Mungu iko pale, anakaa kimya na kuangalia, lakini utaelewa sababu hauheshimu neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, hautaingia katika nchi ya ahadi. Jiangalie vizuri mpendwa, unaishi namna gani? Dunia isikubadilishe, dunia isikudanganye. Usimwache Mungu sababu ya vishawishi ya watu. Usimwache Mungu sababu ya wengine. Petro anaandika barua kwa watu wote, anawaambia hivi, aseme heri watu wa dunia wangiliwadharau wala kuwatesa, ni heri kama Mungu katika mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Kama watu wa dunia wangiliwadharau wasione nyinyi kuwa kitu, lakini kama uko katika mapenzi ya Mungu una heri kubwa sana. Nikapana mfano, nikasema zamani wale wadada wale wa mama wenyewe walizaa okoka pale mbele, haungiona mama mwenye aliokoka iko kichwa wazi, haungimuona. Na wale wa mama wakapewa majina sana, majina ya kuwadharau, majina ya kuwatesa, majina ya kutafuta kuwatoa katika uwepo wa Mungu. Lakini wale wa mama walijihimiza sana, sababu walijua ni nani alimewaita na ni nani wanayemtumikia, wakajikaza wakaishi hivyo hivyo, tofauti na siku za leo. Lakini asubuhi ya leo Mungu akupe neema uone ni nini inatuma wewe unamdharaulisha Mungu. Uone ni nini inatuma hamupendezi Mungu. Eske kwa kweli unatembea sawa sana maagizo ya Mungu? Unatembea sawa Mungu anakusudia kwa ajili yako? Ujiulize ndani ya moyo wako, ili siku moja katika ile ahadi yake tuingie katika ufalme wake. Lakini kama haujichunguzi, Mungu anamwambia Musa, sababu umenizaraulisha, nimezaraulika sana, vyenye nilikuambia haiko vyenye ulifanya, unaenda kujifanyizia vyako vyako. Sasa ninakwambia Musa, ijapokuwa ishara zangu zilifanyika kwako, sasa nakuambia kwamba hautaingia. Mungu atuhurumie watu wa Mungu. Fikiri Musa alikuwa ni mtumishi wa namna gani? Ujifikiri, ujitofautishe na Musa mtumishi wa Mungu na wewe jinsi ulivyo, lakini Mungu anamwambia hautaingia sababu ulinidharaulisha mbele za watu. Kwa huu mwaka wa 2026 ufanye hesabu ya maisha yako, umwambie Mungu, ninataka ikiwa 2025 nilikudharaulisha Mungu, kwa huu mwaka tunakwenda kuanza nisiyo tena hivyo kwangu. Baba, unisaidie na ulete rehema kwangu kusudi na mimi nijipatanishe pamoja na wewe. Mungu anakutaka ufanye hesabu kwa maisha yako ili usije ukataliwe. Mungu hawamzoea hapana. Mungu haiko mwenzako. Yeye ni Bwana juu ya mambo yote. Yeye anastahili. Kama utafanya kazi zako wala kazi za Mungu, ujue kwamba hizo kazi uko unafanya zina mwenye nazo, haziko zako, ni za Mungu peke yake, na Mungu yeye mwenyewe anachunguza kazi zake sawa sawa jinsi ametupangia. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe watu wa Mungu, tusiwe watu wa kutamani kumchukiza Mungu, tusiwe machukizo kwa Mungu. Lakini asubuhi ya leo, ikiwa haya maneno yamefika kwako, yanataka dhamiri zako ziamuke, uone unatembea namna gani. Labda unalinganishwa na hao watu wenye wanamdharau Mungu, wenye hawamheshimu Mungu, wenye hawamuogopi Mungu. Lakini neno la Mungu linakuambia kwamba aseme Mungu aogopwe na watu wote. Ka unatembea kadiri Mungu anakusudia kwako. Je, maisha yako yako dhahiri mbele za Mungu? Utumishi wako ni namna gani? Eske umejifananisha na watu wa siku za mwisho? Ni pale Yesu akasema kwamba aseme kanitakaporudi nitakuta imani ingali ndani ya watu wa Mungu.
Hiyo ni neno nzito sana, labda mnaweza kuikamata kawaida tu, lakini ni neno la kutisha sana. Kanitakuta imani ingaliki ndani ya watu. Hii mitindo yenyewe imekuwa ndani ya watu. Leo watu wako wanabadilika, leo alikuwa hivi, kesho anakuwa hivi, leo amefanya hivi, kesho kutwa anabadilika. Kumbe imani yake iko naiweka mbali na Mungu. Lakini asubuhi ya leo nakwambia kwamba umwogope Mungu. 2026 umwogope Mungu. Angalia maisha yako. Mungu anataka nini? Kama vile mtumishi wake utembee namna gani? Jipatanisha na Mungu. Hata wakudharau haina kitu kama unafanya mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe na Mungu ayabariki maneno yake. Amina, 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 amina. Baba Mungu, utukuzwe kwa neema hii ya mchana wa leo. Umetujalia tusimame mbele za watu wako, na tayari maneno haya umetufungia Mungu, tumeyaleta kwa wana wako, yenye kuleta mashauri makubwa kwetu na kutamani kuamsha dhamiri zetu. Labda huenda uliona kwamba dhamiri za watu zimelala, watu wanaanza kujifanyizia wewe wanataka, woga wako hauko ndani tena ya watu. Mtu anaweza kuamka leo anatembea, anawaza kwamba anaishi ni sababu yake yeye mwenyewe, anawaza kwamba anafanyaga ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, anasahau kwamba wewe ndiyo mlinzi na mchungaji wetu. E Mungu Baba, nahitaji mchana wa leo utusaidie kama vile tusingefanya vitu vya kupatisha haya mbele za watu wengine. Tutembeapo Mungu, tutembee na hofu kubwa, tuwe wenye kuogopa, twende kama vile watumishi wako wenye kukupendeza katika mambo yetu yote. Asante Yesu, sababu naamini kwamba siku ya leo wala mchana wa leo ili kupendeza kwamba haya maneno yafike kwetu ili yapate kutusaidia, sababu dunia imechafuka na kuharibika. Yule adui shetani ameharibisha fahamu za watu, na watu wanaanza kwenda sawa sawa na mafikiri zao. Lakini Mungu Baba, naamini kwamba unalo utakalifanya. Yesu, tujalie neema, uwezo na mamlaka toka kwako. Yesu, pitia kutupungukia. Tunajiacha katika mikono yako nikiamini kwamba pendo lako na neema yako iwe pamoja na sisi kwa mchana wote wa leo. Kwa ajili yako Yesu naomba hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunasema asante. Nashukuru kwa kuwa mmemtia moyo. Kuna wazee ya kwamba